Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asema Amiri lmuminin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, jilazimishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu ni dawa, na jitahadhari na kuwataja watu, kwa sababu kuwataja watu ni maradhi. Mtu akithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu ni qurba, unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwataja wanadamu ni madhambi na ni makosa yanakupeleka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukutia kwenye maangamivu. Je, wapenda kula nyama ya mwenzako, ndugu yako aliyekufa? Hiyo ndio taswira ya Qur'ani ya watu wenye kuwataja watu. Kwa hivyo jiepushe na usiogope kumwambia yule mtu anayetaja watu mbele yako kwamba la, usitaje watu. Kama kweli wataka kumrekebisha kosa analolifanya, mkabili yule mtu, umwambie kosa lake machoni mwake kwamba la, unalolifanya si la sawa, wachana na kufanya jambo fulani, ili uepuke na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.